Siku ya juzi hapa moja kwa moja kupitia Instagram, Tanasha Donna aliweza kusema kwamba yeye na Instagram ni basi tena, na moja kwa moja akatupa jina au username ambalo atakuwa anatumia Snapchat, na moja kwa moja Watanzania na Wakenya na mashabiki mbalimbali wa Tanasha wakaamua kumfuata Snapchat na kuona Tanasha atakuwa na posti nini huko Snapchat. Na hatimaye kuna vitu mbalimbali ambavyo Tanasha anatuonyesha na anatuonesha moja kwa moja kupitia Snapchat. Watu wanasema kweli sasa hivi Tanasha Donna ameamua kurudi mazima kabisa mtandaoni. Tanasha amekuwa ni mtu ambaye yupo active sana kupitia Snapchat, na kuna baadhi ya vitu ambavyo Tanasha amekuwa akiposti, watu wanasema kweli huenda Diamond Platnumz amemisi vitu vingi sana kutoka kwa Tanasha Donna, kama haya ndio maisha ya kila siku ya Tanasha Donna. Unajua kuna siku moja Esma Platnumz alishawahi kuongea kauli moja mbaya sana kwamba wanawake wengine wa Diamond Platnumz kazi yao ilikuwa ni kuagizia vyakula vya fast food vya Pizza Hut, KFC, Mary Brown na vitu kama hivyo. Na hapa moja kwa moja Esma Platnumz alikuwa anamlenga Tanasha Donna kwamba kipindi kile Tanasha alivyokuwa anaishi na Diamond Platnumz kwake, basi Tanasha Donna inasemekana kwamba kitu ambacho alikuwa anakifanya, alikuwa hapiki kabisa mule ndani. Kitu alichokuwa anakifanya, alikuwa anaagiza chakula cha Mary Brown au cha KFC au cha Pizza Hut. Hilo ndio jambo ambalo Tanasha alikuwa analifanya. Watu wanasema jamani, huyu ni mwanamke gani ambaye hataki kabisa kukaa jikoni, hataki kabisa kupika. Sasa hapa watu wengi wakaanza kumfananisha Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady, na sifa nyingi sana zilikuwa upande wa Zari the Boss Lady. Watu wengi sana wakawa wanamsifia kwamba Zari anajua kupika na nini na nini, lakini leo hii Tanasha ametuonesha kwamba yale yote maneno ambayo Esma Platnumz alikuwa anaongea kwamba yeye hajui kupika, kwamba yeye anakula vyakula vya fast food, vya take away na vitu kama hivyo, leo hii moja kwa moja Tanasha Donna ametuonesha rasmi kabisa kwamba zile ni story ambazo hazina ukweli kabisa na ni kama amemsuta kidogo Esma Platnumz. Leo hii Tanasha ameonesha ufundi wake na manjonjo yake kwenye mapishi yake hapo kwenye hizi video mbalimbali ambazo ameziposti moja kwa moja kupitia Snapchat, na anaonesha namna ambavyo anapika makaroni hapa. Kuna vitu vingi sana hapa ambavyo Tanasha anapika. Hii clip ya kwanza inamuonesha amekaanga chips zake nzuri kabisa, lakini hapa kwenye chipsi kama hajakata viazi vizuri, ni kama viazi vikubwa kidogo. Lakini ukija huku moja kwa moja kuna chipsi pale, kuna nyama ungwa vizuri kabisa, lakini mwishoni hapa kuna makaroni ambayo amechanganya sasa na nyama. Haya ni mapishi ambayo Tanasha anatuonesha na anatuaminisha kwamba na yeye yumo na hili jambo moja kwa moja watu wengi wanasema wanatamani sana familia ya Diamond Platnumz iweze ikatazama hizi videos mbalimbali za Tanasha Donna ambazo mwanzoni walisema kwamba huyu dada hajui kupika, akikaa ndani ametulia tu na vitu kama hivyo, lakini leo hii Tanasha anasema yale maneno yote ambayo mlikuwa mnaongea kipindi kile hayana ukweli wowote ndani yake, na hivi ndivyo ambavyo ametuonesha leo hii. Basi ukitazama video zote hizo kwa makini kabisa, ninaomba hapo chini uweze ukaandika unampa asilimia ngapi Tanasha Donna kwenye swala zima la mapishi, na unahisi kama kungekuwa kuna ushindani sasa hapa kwamba kuna Tanasha Donna amekaa hapa pembeni na Zari amekaa hapo pembeni, unahisi ni nani angeondoka na ushindi kati ya Tanasha pamoja na Zari the Boss Lady? Hapa utatazama kwa makini kabisa. Unajua kuna video moja ambayo Zari alishawahi kuposti kama wiki 3 zilizopita, alikuwa anaonesha chakula chake vizuri, lakini watu wengi wakasema kwamba ule wali ambao Zari amepika ulikuwa umeshikamana sana, yani ulikuwa hujachambuka, na sifa moja ya wali itabidi ichambuke. Watu wengi hapo wakaanza kumshusha credit Zari ya mapishi na wakasema kwamba huenda familia ya Diamond Platnumz tu inapendelea kumpepelea Zari, lakini kwenye swala zima la mapishi hakuna kitu chochote. Basi hapo chini andika komenti yako.